Mkuu mtendaji wa benki ya Equity James Mwangi amesema kuna nafasi kwa kampuni binafsi kuchukua uongozi wa bara hili kupitia teknolojia na ubunifu wa kisasa. Matamshi ya Mwangi yanajia pindi baada ya kongamano la kila mwaka la KUSI ambalo linaangazia maswala ya mabadiliko ya hali ya anga kutokana na mkutano wa COP27. Mwangi anasisitiza kampuni zinaweza kuwekeza katika masuala ya mabadiliko ya hali ya anga na kuzisaidia nchi nyingi za bara Afrika. Mwangi vilevile anasema kampuni ya Equity inaongoza katika kuwekeza hapa Afrika, hasa katika masuala yanayogusia mazingira.
I reflect about climate change and looking back the last 40 years, I realized climate change is not an abstract conversation. I grew up in the village of Nyakatugu, and as I grew in the village, our homestead was surrounded by streams. And as a child, I played with mud, I chased the frogs in the streams. And of course, there were a huge number of beautiful butterflies that we could play around, a lot of caterpillars from the waterbark trees. Today, when I go with my children to the village, they have no butterflies to play with. The streams have all dried. Even what was the mighty River Gondo, which we could not cross. Today, we walk down through the river without having even to lift up the trousers, simply because of the adverse effect our climate has had on nature. The fauna and flora of Nyakatogo village has completely changed. And when I think about my grandchildren, I wonder what world they will see when they go to Nyakatogo village. It will be a different world from the world I was brought in up. And this, it was what has inspired me to make my contribution to ensure that we hand over, and I make my humble contribution to make sure we make the world better than we found it for future generations. We must accept that we hold the world in trust of future generations, and that trust we must, for whatever reason, be able to execute on trust so that we are stewards who were acted responsibly.